Naam, mtazamaji wa Trend Sport bwana, leo niko hapo kwa ajili ya kukupa update kuhusiana na kilichotokea kati ya Tunda Man na Harmonize. Tunafahamu kabisa kwamba Tunda bwana ni mmoja kati ya wasanii wazuri kabisa wa muziki wa Bongo Flava, the same pia kwa upande wa Harmonize. Hawa ni marafiki, lakini sasa tofauti yao inakuja kwamba kila mmoja anashabikia timu tofauti, klabu tofauti. Yani hawa ni watani wa jadi, yani kwamba ni marafiki lakini kila mtu anashabikia klabu tofauti. Kwa mfano Harmonize yeye ni shabiki wa Yanga kindakindaki, upande wa pili huko Tunda yeye ni shabiki wa Simba kindakindaki. Sasa kitu ambacho kimehappen ni kwamba Harmonize alionekana akiwa na Tunda nyumbani kwake siku mbili zilizopita baada tu ya Yanga kuanza kupokea matokeo mabovu kwa kupokea kichapo kila mechi ambayo inakutana nayo. Sasa this time around ni kwamba tena Yanga jana imechezea kichapo cha goli 3-1 dhidi ya Tabora United, ambapo kuna video ilikuwa ina circulate huko mitandaoni ikiwa inamuonyesha Harmonize akiwa yuko na Tunda Man, alafu Tunda akawa anaeleza kwamba bwana, sasa hivi kinachowakuta ni mazito sana, poleni, na huku Harmonize akijitetea kwamba hata Madrid nayo pia huwa inafungwa, lakini pia Tunda akasema kwamba ile ngoma yenu bwana ya Yanga inafungwaje ilikuwa inatuuma kweli kweli, ambapo Harmonize akasema kwamba bado hiyo ni jambo la kawaida. Sasa at the end of the day inasemekana kwamba, hebu wasikilize kwanza hapa kilichotokea afu tuendelee.
Kwa ngoma ilikuwa inawauma, maana mmerudisha namba moja, ilikuwa inawauma. Kwa nasubiri tufungwe, mko mnaombea.
Tesa ile.
Nayo bado.
Katika dua zetu.
Ile bado mnayo bana, Madrid tu anafungwa.
Ah, ila kama mshafungwa.
Sasa mnatufunga nyie?
Ah, sisi tunawafunga. Sio mbali.
Yeah, so kilichotokea ni kwamba wanakwambia kama ulivyosikia huyo ni Tunda alikuwa anazungumza na Harmonize, lakini sasa kilichokuja kuhappen ni kwamba baada ya Yanga kufungwa goli 3-1 jana, ni kwamba inasemekana kwamba Tunda ameitumia ile ngoma ya Harmonize, ameitia maneno mengine, alafu Simba wanaserebuka nayo, kitendo ambacho Harmonize kimemkera na amemwambia Tunda afute huo wimbo haraka sana, kwa sababu ni jambo ambalo sasa hivi anapitia wakati mgumu, timu yake kufungwa, alafu wimbo wake anaona unatumika kwa Tunda kwa upande wa Simba, na ni kitu ambacho yeye hajapewa taarifa, yani hawakuafikiana kwamba watumie nyimbo hiyo. Yani Tunda ametumia ile biti pamoja na melody bila kumwambia Harmonize. Sasa Harmonize ameandika ujumbe kwamba Tunda Man ametumia biti ya Yanga Anthem na melody, Yanga hii inafungwaje bila kunishirikisha wala ruhusa yoyote. Nikimfikisha mahakamani namuonea, sina shida ya hela, ila inanidisturb sana. Makolo ndo anatumia wimbo huo kwenye matokeo haya mabaya kwetu. Umeona? Alafu akamalizia kusema kwamba na kuheshimu Tunda, futa huo wimbo please. Ameandika hivyo Harmonize. Kwa hiyo Harmonize bwana amemuonya Tunda afute wimbo ambao anautumia, ule wimbo wa Yanga unafungwaje, biti pamoja na melody amezitumia, lakini ameimba kuisifu Simba, kitu ambacho sasa hivi wanapitia wakati mgumu Yanga. Harmonize amemind, amemwambia afute. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.